Wengine wanazunguka huku na huko wakitafuta haki yao, wamezulumiwa, wamezulumiwa mahakamani, wamezulumiwa katika maeneo yale ambayo walipaswa kupata haki yao. Watu wanapata shida, watu wanaangamia. Ukiangalia habari siku hizi, hasa miezi hii, vyombo vya usafiri vinavyoleta ajali nyingi, unashindwa kuelewa inakuwaje. Mabasi yanaua watu. Tulisikia wiki iliyopita kule Kenya watu wengi walivyokufa kwa ajali ile mbaya. Tunaona pikipiki zinavyoua watu kila mahali ukipita, watu wameendesha bila kutafakari vizuri, wameua. Malori yamegongana, mambo yamekuwa magumu, maisha yamekuwa ya ovyo ovyo. Udanganyifu umechukua nafasi kubwa katika maisha ya watu. Yaani mtu kusema uongo imekuwa ni jambo la kawaida, kusema uongo. Na uongo unaanza polepole na unazoea sasa, umeshazoeleka, basi inakuwa jambo la kawaida tu. Hata hizi simu hizi, si mnafahamu simu zetu zinavyosema uongo. Niko kwenye basi nimepakia na mtu hapa, nilikuwa naenda Arusha. Sasa baba yule akapigiwa simu, akapokea. Nafikiri amemuuliza yule, uko wapi? Akasema sasa ndio ninaingia jijini Dar es Salaam, niko hapa karibia naingia Dar es Salaam. Hapo nilipo mimi nikasema, jamani, si tunakaribia Arusha huku. Labda kuna mtu anamdai huko, anamdanganya. Kwa hiyo uongo umekuwa jambo la kawaida kabisa kabisa, kwamba baba kudanganywa na mama. Mama uko wapi? Anasema niko kwenye fellowship. Lakini ukifuatilia hayuko kwenye fellowship, labda yuko sokoni. Yuko sasa, si utaje tu niko sokoni, kwa nini utaje uko kwenye fellowship? Wakina baba. Kina baba. Uko wapi baba? Anasema niko hapa, niko naimba, niko kwenye kwaya. Lakini ukifuatilia hayuko kwenye kwaya, yuko mahali anaangalia mpira. Sisemi wa Simba na Yanga ambayo tumesikia hivi karibuni. Lakini kuna mambo ya jinsi, kuna udanganyifu mwingi unaingia. Udanganyifu umejaa. Kwa nini watu hawasemi kweli? Watu hawataki kusema kweli. Dunia imejaa madhaifu na madanganyo haya ambayo yanakatisha tamaa. Ndio maana sasa tunakumbushwa sisi katika mwaka huu tunapokaribia mwisho wa mwaka wa kanisa kwamba tuendelee kusimama imara, kuwa wavumilivu mpaka mwisho, maana hapo ndipo tutakapookoka. Tuache yale yasiyofaa, tuache uongo, tuache kuwa watu wapigadili, tusimamie ile inayofaa. Tuwe wenye ushuhuda mzuri katika maisha yetu. Kazini kwako uwe na ushuhuda mzuri, kwenye kwaya uwe na ushuhuda mzuri, kwenye biashara yako uwe na ushuhuda mzuri, ambapo watu wataweza kuiga, kuwa kielelezo kama waraka ule ulivyosema kwa Wathesalonike. Waraka ule umetusisitiza kuwa kielelezo. Kielelezo shuleni, walimu mnaofundisha shule, mnaosimamia shule zetu hizi, tumewakabidhi watoto katika shule zetu. Nimeona kuna headmaster na walimu wengine hapa katika shule za sekondari. Iweni kielelezo kwa watoto hawa katika shule. Bwana Yesu asifiwe. Kaiweni mwe kielelezo. Tena tunao washarika wetu katika shule hizi. Fundisheni madarasa hayo. Ikiwa kuna kipindi cha dini, jitoeni mfundishe vipindi hivi. Muwe kielelezo katika maeneo yenu ambayo Mungu ameweta. Huu ni wajibu wenu, kuendelea kuihubiri Injili ili dunia hii ipate kumjua Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Vijana wangu mnaopata kipaimara siku ya leo, mkawe kielelezo mahali popote mtakapokuwa, mkaendelee kuwa kielelezo. Kwa kuwa Bwana anatuita kama alivyowaita wakina Yohana na wakina Petro na kuwapa wajibu mkubwa na kuwasisitiza wawe waangalifu katika wito wao na kuwa wavumilivu. Kaendeleeni kuwa waangalifu mkiisimamia kweli. Na Mungu wetu aendelee kutubariki sisi sote wa ushirika huu na mahali popote tunapokuwepo kuendelea kumtumikia. Tuwe kielelezo cha kweli. Watakao tutazama katika biashara zetu, katika kazi zetu, waseme huyu ni mtumishi wa Mungu, lazima nimfuate yeye, maana anao ujumbe unaotoka kwa Mungu, ili baada ya maisha haya sisi pamoja na dunia hii tukawe na thawabu na tena nafasi kubwa ya kuurithi uzima wa milele.
Amen.